Mungu, kila kitu kimekuwa poa all through. Kwa hiyo miaka 5 tumekuwa hapo. Mungu yuwasaidia. Mungu yuwasaidia.
Nyinyi mnakutana kila siku saa ngapi? Maanake mko na different level, mko na under 18 au ni under 18, mko na squad nyingine pia, so mna balance aje in terms of kufanya mazoezi, leo ni siku yenu, hii ni siku yenu?
Shule zikiwa on, watoto wote utrain after masaa ya shule jioni kuanzia 5, lakini kama sasa hivi venye shule zimefungwa tunavunja vunja programs kulingana na categories under 13. Sasa kama saa hii wapata under 13 wanaanza mazoezi from 2. Under 13 wanaanza 2, 1 hour 30 minutes wanatoka wanakuja under 17, alafu unamaliza na senior players.
Idea yote ya Gitothua Starlets ilitokea wapi?
Idea ya Gitothua Starlets ilianza tu kama jokes. Tulikuwa tumekaa tu mahali mimi na wenzangu wawili TM na CEO ambao wako hapa. Tukaona tu mbona tusianzishe tu kitu. Tukaulizana mbona, kasema hapa nje area pale tukaa hapo Ruiru hapo nje tuko situated nje ya Ruiru prison hapo nje. Wasichana walikuwa wameingilia drug sana. So nakumbuka ile time ya the former Kiambu governor Waititu akianzisha story ya Fagia Pombe. Tukaambiwa kuna jazi za bure huko kwa MCA. Tukasema ndo tupate zile jazi tuanzishe kitu, tuanzishe team tu ya madem iparticipate kwa hiyo tournament tuone. Lakini kwenda pale tukapewa jazi, tukasema wacha tuanze tu, but aim kubwa ilikuwa kurekebisha tabia za wasichana kwa community, sana sana teenage pregnancy, early marriages, madawa ya kulevya, pombe haramu. Hiyo ndo ilitu urge kuanzisha timu ya wasichana pale nje, lakini at last imekuja mpaka imekuwa timu ina participate kwa ligi.